Nimepata malalamiko yenu, nimeandika, na bahati nzuri viongozi walishajitayarisha kwa barua. Sawa, nipeni muda nikayashughulikie.
Ndio.
Sawa, alafu viongozi wenu watatoa majibu, lakini nitajitahidi kadri inavyowezekana tuone tunaweza kuweka sawa kiasi gani.
Sawa sawa baba.
Kwanza uonevu wa faini tuwe tumeupiga vita.
Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa baba.
Sawa eh?
Kabisa baba.
Tuende fair.
Mheshimiwa Abood, tunachokuomba ni na huku wilaya ya Dumila wapate taarifa.
Wewe tulia kwanza.
Kutokana na sisi chokochoko lote linaanzia huko.
Wewe ndo watu wako hao. Hapa wewe ndo baba.
Unajua mimi mmeniita, nimemaliza hilo la kwenu ambalo nalichukua na naenda kulifanyia kazi sasa hivi. Ndio. Sio mwisho wa kuja kuzungumza. Mkishakuwa tayari siku nyingine mmejipanga, mna kero zingine, tutakuja tutaongea. Sawa?
Ah, wewe ongea unachotaka kuongea, ongea.
Ongea
Sisi hapa wote hapa tulipo wanachama, na kila siku kila mtu anachukua, ila sisi familia yetu tunacheza mchezo.
Mwache aongee maana kila muda anaongea. Haya, ongea kwanza.
Wewe ndo baba yetu kidogo, leo umefika na uwezo wa kukwambia kukulilia sisi machozi yetu.
Lia tu na kucheka cheka.
Tuko wanachama zaidi ya 30. Dumila
Unasikia huyu bwana mmemwelewa? Huyu amekuwa na wazo zuri.
Sikilizeni basi.
Sikiliza, na chama chenu cha wenye haisi, si lazima mfanye haisi, mnaweza mkafanya hata miradi mingine, hata kufanya michezo. Sawa eh? Kwa hiyo haya mambo tunaweza tukaja siku nyingine tukakaa kwa muda ambao mtaupanga nyewe mwafaka, tukaja tukaongea, tukapanga nini cha kufanya kingine zaidi ya ice. Kwa sababu wengine wanashughulika na ice, lakini huku kuna shughuli nyingine ya kuingizia. Sawa eh? Haya, lakini wacha la muhimu kwanza tunaanza na hili hapa ambalo
Azizi Abood oye!
Haya, sasa mitano tena Magu.
Baba yetu tena Magu. Ja.
Sasa sikiliza. Anzisha ajenda hii. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Mchaguane watu kama watano. Sawa? Viwe viongozi, mmoja awe mwenyekiti, mmoja katibu na wengine wafuatilie nafasi zingine. Nipate namba zao za simu. Mimi najua nikipeleka mbele ya safari watataka kuwaona nyie, kuongea na nyie, lakini hawawezi kuongea na kundi la watu. Wataongea na viongozi tu. Tunaelewana? Sasa fanyeni leo madamu mmekusanyika, fanyeni mkutano wenu, mchagueni watu watano. Watu wenye hekima, wenye busara na waliotulia, anaweza akazungumza kitu ambacho kinaeleweka. Alafu munipe leo hii kabla ya mchana, munipe namba za simu na majina yao, ili mimi nikipeleka ya malalamiko kwa viongozi wa juu waanze kuyashughulikia. Ina maana lazima tawahitaji wawasikilize wenyewe, kwa sababu haya masuala hapa lazima ataitwa mkurugenzi.